Lakini sasa niko na kapili kadogo ndio uongee. Nilikutana na mtu mwingine anaitwa Salasya. Si unajua Salasya? Na nikaongea naye akaniambia basi tafuta Didmus tukae mimi wewe na Salasya, unasemaje? Si sawa? Basi kwa sababu ni mdogo wetu. Yes sir.
Unajua yule mtu alikuwa anaharibu yule Salasya ambaye alikuwa rafiki yake karibu sana, alikuwa anaitwa Wajackoyah. Sasa tumewatenganisha kuanzia vile wametenganishwa na yule Wajackoyah, Salasya anakula tu ugali, amekuwa mtu mzuri. Na mimi huyu Sudi ni rafiki yangu ya miaka mingi sana, ametufundisha vitu mingi, tumeshirikiana na yeye katika kuendesha mambo ya kutafuta kura ili tuunde serikali hii. Na leo vile nimesikia hii ni hafla ya kupeana basari kwa watoto wa kwenda kusoma, nimesema lazima nifike hapa, na nimefurahi nimwangalia ameongeza pesa ya basari ya watoto, hasa watoto wale wasichana. Tukikuwa hapa na leo ni siku ya masomo, function hii haiwezi kaisha kabla hatujazungumzia maneno ya teenage pregnancies. Kuna wale wanaume ambao wako na mazoea, wako na tabia mbaya ya kufinyia watoto ya shule macho. Sisi tumesema huko Bungoma, kama wewe ni mwanaume huko hapa Kenya na roho inapenda tu mtu ambaye amevaa uniform, chukua bibi yako mpeleke kwa duka ya uniform, umnunulie uniform, umvalishe. Alafu ukitaka umpee mimba kama ni mara 20 kwa miaka 5, no problem. Lakini kama ukienda kwa mtoto ya shule.